Upete, tumesikia mazungumzo kutoka kwa timu zote mbili. Mwalimu wa Sfaxien akisema kwamba anakwenda kukutana na timu bora kabisa Simba katika bara la Afrika, wanahitaji kuwa bora zaidi ili waweze kuibuka na ushindi. Binafsi na ambavyo umeitazama Simba, tutarajie mchezo aina gani siku ya kesho?
Mechi nzuri sana kwa upande wa eneo la kimbinu ama eneo la uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja. Tunataraji mechi nzuri kwa sababu Sfaxien sio timu ya kubeza hivyo. Wamepoteza mechi zote mbili, lakini si timu kibonde, si timu kilaza, na ndio maana ipo hapo ilipo kwa sababu na qualifications za kufika hapo. Timu ambayo ni ndio kwanza unaweza kusema inanyanyuka upya baada ya kupita muda mrefu kidogo wakiwa na kipindi kigumu mara baada ya kuibuka kwa utawala ama kurudi kwa utawala wa Esperance Etoile du Sahel, pamoja na hapa katikati aliingia timu moja ilicheza na Yanga Monastir, waliingia hapo katikati, lakini pia kulikuwa na Club Africain alirudi yeye, kama ikawa imemoverload ama imempoteza kile ambacho alikuwa anakifanya muda mwingi, lakini usisahau ndiye bingwa wa kihistoria wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa ameshinda mara nne, mara tatu ameshinda hivi hivi kwenye muundo mpya, mara moja ameshinda kwenye ile kombe la washindi. Kwa hiyo lakini pia ni mtu aliyepoteza fainali moja tu ya mashindano haya. Kwa hiyo si timu ya kubeza hata kidogo, na si timu ya kubeza kwa sababu ina wachezaji wengi vijana wadogo ambao wana hamu na ashki ya kuonesha kitu kikubwa. Ukumbuke vipaji vingi unavyoviona vya nchi ya Tunisia vimelelewa na timu hii, kuanzia kwa kina Yosef Msakni, akina Ali Maaloul, akina wachezaji wengi ambao unawaona wale akina Ferjani Sassi na watu wengi ambao unawaona sasa hivi akina Yasin Meriah, Warda Kechirda, wengi wamepita kwenye hii timu ya Sfaxien. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza kusema ni bustani ya Eden ya soka la Tunisia, lakini kwa current performance wanahitaji kufanya kazi kubwa pengine ili kuweza kushinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nafasi kubwa lazima tampa Simba zaidi kwa experience wise, kwa ubora, lakini pia hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na experience. Simba wana wachezaji wengi wenye experience kuliko Sfaxien ambao wengi ni vijana wadogo.
Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo miwili wamefanikiwa kufunga mabao mawili, lakini pia wakionekana kutokuwa ndani ya ubora wao ambao katika michezo ya awali kabla ya kuanza hatua hii ya makundi walikuwa nao. Unadhani nini hasa kimebadilika na wanapaswa kufanya nini ili kurejesha matumaini na kuhakikisha kwamba basi matumaini yanakuwa vizuri kuelekea michezo mingine ifuatayo?
Ya nafikiri kwanza wanahitaji kutengeneza uwajibikaji mzuri kwa dakika zote 90. Na swali langu kubwa kwa mwalimu Fadlu leo ilikuwa ni namna gani ambavyo anaweza kuicheza mechi kwa dakika 90, kwa sababu vijana wake wameonyesha performance bora kwenye kipindi cha kwanza kuliko kipindi cha pili. Kwa hiyo cha kwanza ni kumudu mwenendo wa mchezo kwa dakika zote 90, kuendana na spidi ya matukio na mahitaji ya hayo matukio. Kama unashambuliwa, nini ambacho unapaswa kufanya kwenye muda ambao wewe unashambuliwa? Nini ambacho unapaswa kufanya kwenye muda ambao wewe unashambulia? Ukimanage matukio ni rahisi sana kuweza kushinda mechi yako na ukaweza kufanya kile ambacho unakihitaji.
Jean Charles Ahoua, wewe si muumini wa takwimu, siku zote unasema hivyo lakini takwimu zake zinambeba kwa kiasi fulani. Kelele zimekuwa nyingi kutoka nje kwamba wengine wanasema kwamba hastahili kuanza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo ana perform kwa sasa. Unadhani hawa wanatoa labda malalamiko ya aina hii wana labda pointi ya kushika?
Wanahoja kwa sababu performance ya mchezaji kama yule ukitumia takwimu tu, ukidoubt huna akili. Lakini ukitumia kile unachokiona uwanjani, you have a right to doubt. Yaani una sababu za kudoubt, lakini nini ambacho wanapaswa kufanya? Wanapaswa kufahamu kwamba kuna mchezaji ambaye anaweza kaingia kwenye timu akaanza kwa kuadapt mazingira kwa haraka, alafu baadaye akarudi kuanza kuzoea sasa taratibu. Na kuna mwingine ambaye anaanza kuadapt taratibu, alafu baadaye akiwaka anawaka mazima, na kuna mwingine ambaye hata adapt kabisa. So Jean Charles Ahoua, bahati nzuri au mbaya, yeye alianzia kwenye eneo ambalo aliwaka haraka, alafu baadaye ikawa inaonekana kama kuna nafasi ya yeye kuendelea compete na kuendelea kukua taratibu. Kwa hiyo yupo kwenye kipindi ambacho unaweza kusema ni adaptation period, na watu wanapaswa kumchukulia alivyo, lakini pia wanapaswa kumpa muda ili aje atengeneze kitu bora.
Nini kifanyike ili Simba aweze kuchukua alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa?
Nafikiri cha kwanza ni kucheza vizuri kwa dakika zote 90, kwa maana ya kumaintain uwezo wa kuamua mechi kwenye nafasi ya kuua ua, kwenye nafasi ya kuzuia zuia. Ukishakuwa na ufanisi mwingi wa matendo hasa kwenye eneo ambalo wewe una manage matukio, Rahisi sana kushinda mpira wa Afrika, lakini pia ukumbuke yupo nyumbani, ana fully support. Hakuna jambo lingine isipokuwa kuweza kuhakikisha na manage matukio ndani ya kiwanja.
Wapinzani wao baadaye wanashuka dimbani kukipiga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kitu gani hasa tukitarajie kwa miamba hii ya Yanga?
Mechi ngumu, mechi ambayo Young Africans pia nafikiri wanajua uhitaji wa mechi yenyewe na wanajua nini ambacho wanahitaji kuelekea kwenye mchezo. Ni mechi ya do or die ama must win game. Kwa hiyo ni lazima wapambane kupata matokeo ya ushindi. Ukumbuke kama wanapoteza mchezo huu, kwa hesabu za mpira wa Afrika 90% wameondoka. So tusubiri maajabu zaidi.
Kwa tafsiri yake, kama Yanga atapoteza mchezo wa leo, safari ya kwake kuelekea robo finali inatamatika ile.
Inakuwa ngumu, 90% wanakuwa na mazingira magumu, hata wenyewe wanajua.